Politics of division, ethnic divisions, the politics of sectarian interests, the politics where people want to enhance regionalism is retrogressive, backward, and archaic politics. The politics advanced by William Ruto and Baba Amolo Raila Odinga, politics of progress, politics of uniting Kenyans, that is the future of our country and the future of our children. Those who want to divide us along our regions, along our ethnic divisions, because of their sectarian, selfish interests, have another day to look, not si leo, si ndio? Na niwaambie, nikiwa hapa Nyabondo, nilisema jana, nyinyi watu wa Nyanza mumenifunza mambo muhimu sana. Mumenifunza ya kuwa mumepewa waziri John Mbadi, mkapewa waziri anaitwa Opiyo Wandayi, na mumeshukuru Mwenyezi Mungu na mkashukuru Rais na Baba Amolo Odinga. Sisi wengine kutoka Kenya ingine tuko na mawaziri wengi. Mahala mimi natoka tuko na mawaziri zaidi ya 7 na tuko na deputy president mwenye yako hapa, lakini viongozi wengine kutoka kwetu wanataka tusionyeshe shukrani, ati wa blackmail huyu rais, ati wajaribu kusabotage serikali ya huyu rais. Nyinyi mtakubali asumbuliwe? Mumekataa asumbuliwe? We shall not allow any leader in this country, irrespective of what position you hold, to either sabotage this government or to blackmail the president and the government of Kenya because of your own personal, selfish and sectarian interest. We shall work for all the people of Kenya, knowing Nyanza, just like Mount Kenya, just like the Rift Valley, like Northeastern and like the coast, is part and parcel of this country, and you are taxpayers, and therefore you are entitled to services from the government of Kenya. Si muko na haki? Muko na haki ya kupata huduma? Kwa hivyo Rais, nataka nikuambie tukiwa hapa Nyabondo, siasa ya shareholders imekwisha. Hakuna shareholders Kenya. Wakenya wote ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Shareholders imeisha. Sasa ni siasa ya Wakenya wao. Erokamano.